Ngoja.
Rakĩrekodi.
Hujambo mtazamaji, niko katika barabara ya Kirinyaga na kama ambavyo mlipata katika habari zetu ni kwamba tazidi kukuletea makala maalum hasa sana sana kuhusiana na uchaguzi unaokuja. Nimefika katika eneo hili ili kuangalia jinsi Wakenya wamejitayarisha, na kwa kweli eneo hili maduka yamefungwa, hakuna wakaazi, na naona biashara nyingi pia zimefungwa huko, wananchi wakijitayarisha kupiga kura baada ya muda mchache kuanzia sasa, ni ili kuamua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na barabara kama hii mara mingi huwa ni barabara yenye shughuli nyingi, lakini imebaki wazi. Pia katika kituo hiki cha magari pia kimebaki wazi. Hii ni kwa sababu ya uchaguzi ambao wote tunajua unakuja hapo kesho. Kwa hivyo kesho itakuwa katika vituo, tutatembelea vituo kadha wa kadha ili kuona shughuli zinaendeleaje.
Na kama naweza kuuliza swali moja ndugu yangu, naona pikipiki ziko hapa, wengine wamekalia pikipiki zao na hata hawana shughuli nyingi. Kwani kunaendaje ndugu yangu, kama unaweza niambia?
Kwa sasa labda nikwambia kwamba biashara imesimama kidogo, kwa sababu watu wengi sasa ndio wanajiandaa, wanashughulika na shughuli ndogo ndogo ili kuweza kufunga biashara na kuelekea manyumbani.
Umesema watu wengi wameondoka, mabiashara zimefungwa. Kuna uwezekano wamefunga biashara ni kwa sababu ya kwenda kuchagua ama wanahofia usalama?
Usalama hapa upo salama hapa, na labda ni kujitayarisha tu kwa ajili ya uchaguzi wa kesho.
Swali hujalielewa vizuri.
Ndio.
Ni kwa sababu wanajitayarisha kwenda kuchaguana ama kwa sababu ya uchaguzi, ama wanahofia kabla ya uchaguzi, wanahofu kwa sababu ya uchaguzi unaokuja.
Serikali ya Kenya imesema Wakenya wasikuwe na wasiwasi, ni kwa sababu usalama umestahimili, wametuma polisi wa kutosha.
Naona kuna watu wanauza manguo kama pale, ukiangalia vizuri kamera zangu zikiangalia vizuri naona pale kuna watu wanauza maguo, watu wana shughuli mingi pale. Although pale petrol station ndani hakuna magari kama navyoona, watu wa petrol station wamekaa bure, hata wanapiga story, wanapiga mastori zao hapo. Wewe ungesemaje kama mdadisi?
Labda kile ambacho unakiona kwa sasa ni kwamba ni jitihada za mwisho tu za kutafuta riziki, lakini kazi iko chini, na labda ni baada ya uchaguzi ndio kazi itarejea hali ya kawaida.
Nikiangalia naona magari yanatembea tuputupu, wakiwa matupu, hayana watu. Ukiangalia kama gari iko hapa mbele yangu ninaiona inaenda bila abiria. Ni kumaanisha nini ama hii ina maana gani?
Watu wengi walisafiri kuanzia juzi, kwa hivyo jiji limebaki ni kama halina watu, na labda biashara kama ambavyo nimekuambia ni baada ya uchaguzi ikaweza ikarejelea.
Kwa hivyo we unaona kama kutakuwa na amani sasa na hata kwa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Nimeongea na wengi wa wananchi wananiambia kwamba wao wanataka tu uchaguzi ifanyike, warejee katika sehemu zao za makazi. Kwa hivyo najua labda fujo hata kama kutakuwa ni hapa na pale, lakini
Nashukuru sana kusikia hayo na unawaweka watu matumaini sana, manake wengine wamefanya ile kitu tunasema wame lose morale, lakini naona sasa wewe unawatia morale ambayo wame lose, na hii ni kumaanisha kwamba tuwe na ile kitu tunaitanga matarajio mema.
Sisi katika kazi yetu ya uandishi wa habari ni kuwatia watu moyo na si kuvunja matumaini yao, ni kuambia kwamba labda uchaguzi utakuja na utapita. La maana ni kule kudumisha amani, kwa sababu amani muhimu sana kwa taifa. Na labda kwa ajili ya muda tunatamatisha makala yetu kwa siku ya leo. Mimi ni Stephen Njuru.